Kokote pale ulipo, mengi yamejiri siku ya hapo jana, vilabu vikishuka dimbani, Simba akishinda bao 1, Young Africans bao 1 dhidi ya KMC. Papatu papatu, wao wanasema hivyo. Muhindi, kwema kwanza?
Poa tu.
Uko sawa sawa?
Poa kabisa ni. Tupo gangali.
Uko ngangari?
Kabisa kabisa.
Umechangamka?
Tuko na Simba yetu. Tunatamba na Simba yetu.
Moja ushindi mwembamba.
Unajua kutamba na Simba tunastahili kwa sababu Simba ni timu pekee ambayo inacheza fair play.
Simba
Ni timu pekee ambayo inacheza fair play. Ndio maana utakuta nani Njiva kwamba tunaposhiriki mashindano ya kimataifa huwa tunafaulu. Majibu yake ndio hayo.
Muhindi, kocha wa Young Africans Pedro Gonçalves ametolewa kafara, kwa maana amefutwa kazi rasmi sasa. Timu ya Young Africans itakuwa chini ya Patrick Mabedi sambamba na Abdelhamid Morin.
Unajua Njiva, mimi kwa maoni yangu kweli kocha kaonewa, kocha kawa mbuzi wa kafara.
Kocha kaonewa kivipi tena huyu Pedro Gonçalves?
Unajua cha kwanza kocha alichomfanyisha afukuzwe ni lile goli la Chama alilolifunga Chama.
Ile goli la Chama ile.
Yaani ile goli la Chama limekuwa gumzo mpaka kocha anafukuzwa, mpaka kocha anafukuzwa.
Sio mwenendo wa timu.
Mwenendo wa timu, anayeongoza ligi nani?
Young Africans.
Ilikuwa chini ya nani?
Pedro Gonçalves.
Sasa anafukuzwaje? Anafukuzwaje? Yaani yule amekuwa mbuzi wa kafara, kwa sababu unajua Njiva, nyuma mwiko wanatafuta kichaka cha kujificha, yani wanataka kuficha maovu yao, ndio wamemtumia Pedro aondoke kwenye nyuma mwiko.
Kivipi Muhindi? Kwa Muhindi, unataka kuniambia Pedro hakustahili kuondoshwa ndani ya
Hakustahili kabisa eh, kwa lipi? Kwa lipi?
Kama ni Simba ndo mnamkingia kifua.
Lazima tumkingie kwa sababu yeye ndo alikuwa anaongoza ligi. Sasa mimi sioni kocha la Pedro ilikuwa nini pale eh? Unajua si, nani Njiva, tatizo nyuma mwiko, tatizo la nyuma mwiko kwamba wanamtafutia sababu,
Kwa ametafutiwa sababu.
Ametafutiwa sababu, yani ili wafiche maovu yao.
Jana dhidi ya KMC papatu papatu, timu hawaielewi jinsi inavyocheza. Tukaiona kampeni ya mashabiki kwa pamoja wakipaza sauti ya kwamba hawamtaki kocha. Walishangazwa na sabu walioifanya kumtoa Jeshi Kouassi Attohoula Yao na akaingia Buba Jammeh. Hapo ndipo alikuja kuwachanganya mashabiki wakiangalia na timu vile ambavyo inacheza.
Unajua Njiva, hii ligi tunaiharibu, hii ligi ya Tanzania tunaiharibu.
Kivipi?
Leo marefari kila wakati wanakuwa upande wa nyuma mwiko, kila mchezo, kila mchezo Wanacheza kwa maelekezo.
Nini tena? Nini tena wamekuwa upande wa
Si jana clear penalty mbili, clear penalty mbili wamenyimwa KMC, clear penalty. Sasa huu mpira wa Tanzania tunaupeleka wapi Njiva eh? Yani hao marefari yani mimi nashindwa kuelewa lo.
Kwa Yanga jana
Unajua Njiva, mimi nasema kama leo mwanachama na mshabiki wa Simba kwamba imekuwa too much, yani imekuwa too much.
Imekuwa
Sasa tufike hatua tuseme kwamba it's too much. Yani sasa hivi tumevumilia vya kutosha, tumevumilia vya kutosha Njiva. Sasa hivi viongozi wetu, viongozi wangu waamke, yani waamke na yani waamke wawe firm kufanya maamuzi.
Maamuzi yake.
Yani sasa hivi inafika hatua tumalizie hiyo ligi alafu tukae tufanye maamuzi ya mazito ya maana.
Yanga jana anashinda si
Maamuzi bado sijamaliza. Maamuzi ambayo mimi nawaomba viongozi wangu, kama tunaona mwenendo ndo huu, sisi hivi ndo ligi inaendeshwa, bingwa ameshaandaliwa, tujitoe kwenye ligi ya Tanzania, tujitoe kwenye ligi ya Tanzania, Tujiondoe.
Unasema Muhindi, mjiondoe kwenye ligi.
Ya nini ambayo ligi haina ushindani, ligi ambayo leo miaka 4 bingwa ameandaliwa na huu miaka 5 huu anaandaliwa.
Quality ya Yanga Africa.
Quality gani anayo? Je, kimataifa anafanya nini Njiva? Labda unisaidie.
Ameshia makundi.
Sasa anatuletea aibu taifa la Tanzania kwa ajili ya wanachofanya kwenye ligi kuu. Kwa hiyo mimi nawashauri sana sasa hivi Viongozi wangu kwamba ifike hatua tuseme it's enough, Inatosha.
Inatosha.
Kama kujitoa, tujitoe kwenye ligi ya Tanzania ili iwe fundisho.
Au ni kwa sababu mmeona dalili za ubingwa?
Leo Njiva, leo marefari wa kwao, bodi ya ligi ya kwao. Sasa hivi mpira tunacheza tunaenda wapi? Huu mpira wa Tanzania tunaupeleka wapi? Huu mpira tunaupeleka wapi sisi?
Kwa hiyo KMC jana amenyongwa sasa.
Ndio maana yake wameonewa penalty mbili, clear penalty. Clear penalty mbili wamenyimwa. Sasa hiyo ligi ina maana gani ya ligi?
Labda mwamuzi
Una maana gani ya kushindana kwenye ligi kuu?
Labda mwamuzi hakuona.
Hakuona yeye kipofu. Yeye kipofu. Mwamuzi kipofu. Yaani waamuzi kweli wanakuwa kipofu wakichezesha mechi za nyuma mwiko. Yaani wana kama kipofu.
Hawaoni kabisa.
Yaani wananiudhi sana.
Wanakuudhi.
Yaani wananiudhi sana.
Naona jana ushindi mwembamba Meja Isamuhyo kugumu. Chama anakwenda kufanya maamuzi.
Chama ni Chama.
Na Simba?
Chama ni Chama. Chama halinganishwi katika dunia.
Unasema Chama?
Chama halinganishwi katika dunia.
Na mchezaji yoyote.
Unajua nakwambia nani Njiva. Hii goli aliyofunga Chama dhidi ya nyuma mwiko. Hii goli litakuwa bora katika dunia.
MUHINDI.
Katika dunia 25 26.
Tumeona hata CNN wameiposti.
Haki yao kumposti Chama. Chama ni Chama. Mimi nawaomba viongozi wangu na mwekezaji Rais wa heshima Mo kwamba tumjengee sanamu Chama.
Unasema?
Tumjengee sanamu Mo Arena.
Mwamba Lusaka.
Mimi nitachangia. Mimi nitachangia pia.
Uko tayari kuchangia?
Mimi niko tayari kuchangia.
Chama ajengewe
sanamu, ajengewe Chama. Anastahili.
Anastahili Chama.
Hamna mchezaji kama Chama katika dunia.
Hata pale kwa wapinzani wenu hamna anayemkaribia au kulingana naye.
Sasa mimi nakwambia dunia, unaniambia tena mchezaji wa nyuma mwiko au mchezaji wetu.
Lakini wapo pale ambao
Ila nawaomba, ila natumia fursa hii kuwaomba wachezaji wangu wamwige Chama. Chama ni, unajua Chama. Aisee, Chama Ngoja ni mwimbe bana.
Lakini si wanasema kazeeka.
Usinisimamishe.
Unataka kumwimba Chama?
Chama, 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 Chama.
Chama. Chama. Mwamba Lusaka.
Mwamba Lusaka.
Sipo si.
Yule akiwa anacheza uwanjani ni kocha pia.
Akiwa anacheza uwanjani.
Anacheza kama kocha pia.
Anacheza na kufundisha.
Ndani ya uwanja anacheza na kufundisha. Mchezaji kama huyu duniani umpati.
Mchezaji kama Chama.
Duniani umpati. Yaani yule ni kocha na mchezaji. Beka hapati shida. Beka hapati shida. Anajua kuna kocha ndani yupo. Kabisa.
Kwa mna walimu wawili sasa.
Tuna walimu yani nje ya pichi na ndani ya pichi. Huyo ndio Clatous Chota Chama.
Mwamba Lusaka.
Mwamba Lusaka.
Huyu ambaye kazeeka.
Kazeeka anachofanya, hebu tuwakumbushie goli aliyofunga. Afa aseme kama amezeeka. Tuwakumbushie goli alilofunga.
Kwa hiyo Chama Pacome huwezi kumlinganisha na Chama.
Sasa Unaniambia kizee? Yaani unaniambia kizee?
Zuzu wa Ivory Coast.
Kile kizee kile.
Zuzu wa Ivory Coast.
Kile kizee usilizungumzie. Unajua kile kizee, Kizee kile huwezi kumlinganisha na Chama.
Pacome mzee.
Mbingu na ardhi. Wote mlinganishaje Chama na kizee?
Kwa Chama sifananishwe.
Labda sana sana la kumlinganisha tena hata bado. Labda umlinganishe na Anicet Oura ambaye kizee kile kilikuwa nakaa benchi. Kile kizee kilikuwa nakaa benchi kwa ajili ya Aura. Sasa unamlinganisha na Chama tena?
Chama ni sayari nyingine.
Yule ni kifaa kingine.
Kwa hiyo Simba ni Chama, Simba ni Chama.
Chama ni Simba. Chama ni Simba. Huyu ndio Clatous Chota Chama.
Mwamba Lusaka.
Mwamba Lusaka.
Anawakosha kweli kweli.
Kabisa kabisa lo.
Jana pia amefunga goli ya
Yule mimi narudia hata mara 10. Mimi media zote nitazungumza. Chama ana bongo mbili.
Wa kwanza mbili.
Chama ana bongo Ana bongo kichwani, ana bongo moja mguuni. Mguuni Chama ana bongo. Hebu jaribuni kuangalia.
Binadamu ana namna gani?
Yule ana bongo, yule ni mchezaji wa pekee duniani.
Yupo kama huyo.
Nakwambia sasa huyo ndio Chama.
Ndio Chama.
Ana bongo, bwana bongo mguuni. Chama.
Mbio za ubingwa mpaka hivi sasa zimesalia mechi takriban 9. Wananchi wakiwa kileleni kwa gap la alama 5 dhidi yenu. Unazionaje mbio za ubingwa mpaka hivi sasa?
101% Njiva.
Zipi hizo?
101% tunafukuzia ubingwa.
Ila tunachotaka, narudia, mimi nachotaka kwamba iwe fair play, tucheze fair play. Bodi ya ligi na waonya bodi ya ligi tena nawaonya sana bodi ya ligi kwamba wapange marefari na hiyo chama cha waamuzi wapange marefari ambao wanajielewa, wanajielewa, sio kwamba wawe wanakaa wanacheza kwa maelekezo. Hatutaki, Hatutaki hilo.
Hilo hamtaki. Unaona nani atakwenda kumsimamisha Yanga Africa?
Sisi Simba, sisi Simba tutamsimamisha.
Mmeshamalizana naye.
Kwani kumalizana naye, yeye bado ana mechi na sisi tuna mechi 9.
Nyie mtamsimamisha vipi ikiwa mmeshamalizana naye home and away?
Unajua, ngoja nikwambie Njiva, Ngoja nikwambie, unajua iwe Simba au nyuma mwiko, hizi timu tunapocheza nazo hizi timu ndogo huwa zinakamia sana.
Unachanganya hapo.
Hiyo kitu kiko wazi.
Kwa hiyo utaicheza mechi yao kwa kupitia njia hiyo.
Kwa hiyo mimi na imani kwamba kama kudondosha jana mechi ilikuwa KMC ishinde jana, wamebebwa jana, wangepoteza pointi 3 nyuma mwiko.
Yanga kabebwa jana.
Kabebwa jana ilitakiwa yani alishapoteza pointi 3 jana nyuma mwiko, wamebebwa jana. Kwa hiyo tunaipiga kelele kwamba hatuyataki
Hayo mambo.
Ligi iwe na ushindani wa halali.
Mbona kama nyinyi ndio maneno kwa marefa wao hawazungumzi, au pengine ni pressure mechi zinavyozidi kwenda na mkiwa mko nyuma kwa gepo la alama 5?
Hiyo alama 5 kwetu ni ndogo sana Njiva.
Ndogo sana.
Sisi mimi nachoomba kitu kimoja tu, mimi nashikilia kitu kimoja kwamba tunataka fair play basi, Alafu tuone kwamba nani bingwa halali.
Fair play. Kwani hakuna fair play?
Fair play nimeshazungumza kwamba fair play hamna. Bodi ya ligi ya kwao, waamuzi ya kwao, sasa kuna fair play gani?